Wauliza kwa nini Tusker wamecheza michuano michache, walikuwa wanashiriki katika michuano ile ya barani. Tulikuwa tunazungumzia nafasi ya 13 na tulikuwa tunazungumzia Kenya Police. Timu ya Kenya Police ilitoa ushindi wake wa kwanza wa msimu hivi majuzi, huku wakilaza Nzoia Sugar mabao 3-1. Sasa wanasema japo hawatarajii mambo kuwa nywee msimu huu, wako tayari kutia pingu mpinzani yote yule atakayekutana naye. Jeff Mogire alirauka nao mazoezini na kuandaa taarifa ifuatayo.
Timu ya Kenya Police tayari imepanda kwenye ligi kuu ya FKF. Inacheza ligi kuu, imecheza mechi mbili kufikia sasa, mechi tatu. Mechi za kwanza mbili ilipoteza dhidi ya Kakamega Homeboyz na City Stars, lakini mechi ya tatu dhidi ya Nzoia Sugar walishinda mabao 3-1. Sasa timu hii inajiandaa kucheza na Gor Mahia tarehe 6 Novemba. Je, mechi itakuwaje? Nimetembea hapa, timu hii imefanya usajili, niseme na kocha na wachezaji watuelezee maoni yao kuhusu ligi kuu ya FKF kufikia sasa, tajriba alionayo kufikia sasa na kile ambacho wanapanga kufanya kuhakikisha kwamba timu hii ya Kenya Police imepanda, ndio haitashuka haraka na itakuwa inang'ang'ania ubingwa wa kitaifa. Tayari wamesajili wachezaji wakuu kina Mark Makwata pamoja na Clifton Miheso, yuko Duncan, kuna yupo kina Musa Mohamed hapa. Coach, mzee wangu, siku nyingi umefanya ukufunzi na nimeona tulipozungumza awali umefanya usajili wa maana, umeleta wachezaji wa maana ambao kidogo wanapoendelea kutia shime kwenye timu hii watafanya vizuri kwenda mbele.
Kwanza nashukuru Mungu kwa siku ya leo na pia tunawakaribisha kwa mazoezi yetu. Vile umesema ni sawa kabisa. Tukikutana siku ile baada ya sisi kufuzu kwenye ligi tulikuwa tuko vile, lakini pia tumepiga magame mbili, hii game tatu tumecheza, tumepoteza mbili, lakini mimi najua ni pole pole mambo itaimarika. Kwa wale vijana ambao tumewachukua wapya, game ya pili wawili walicheza, hii game ya tatu wote wanne wakacheza na tukashinda. Na naambia wachezaji wangu kila siku, hawa vijana ni wazoefu na nyinyi pia ni wazoefu pia, mshikane pamoja, najua tutapata kitu. Nafikiri mambo itakuwa mzuri kuendelea mbele.
Labda coach, mabadiliko unayofanya, una malengo gani msimu huu haswa katika ligi kuu ya FKF sasa hivi?
Tumetoka chini ndio, lakini haimaanishi kwamba tukitoka chini hatuwezi kupeana upinzani ya kutosha. Sisi hapa tuko tayari na hizo usajili zimetupatia motisha. Nafikiria hata baada ya game, hata game ya pili tukifungwa, ilikuwa tu ni makosa madogo madogo ambayo utaendeka dunia mzima, lakini game ya tatu tulicheza vizuri na tukafunga mabao na pia vijana wakatuonyesha kwamba tunaweza cheza mipira. Kitambo tulikuwa hatuwezi kuanza mpira kutoka nyuma kuja mbele, lakini with Musa kuingia pale pamoja na vijana wao wengine watatu wa nyuma, alafu with Duncan Otieno in midfield, alafu na Miheso up front na Makwata. I think ukiona hiyo vile wamejipanga ni kama uti wa timu. Nasikia sasa flanks sasa wanaingiana tu vizuri, na nafikiri competition tutashindana vilivyo, bila kuogopa mtu yoyote na kuheshimu watu wote.
Amezungumza mzee mzima hapa Bobby Ogolla, kocha mzoefu, yamekuwa mkufunzi pale Gor Mahia na anajua anapozungumza kuhusu Gor Mahia anajiandaa vipi kuhakikisha kwamba timu kama hizi anapokutana nazo anafanya vizuri. Sasa naomba niseme na wachezaji tu kuhusu mashine ya ligi kuu ya FKF kufikia sasa, ujio wa wachezaji wageni na labda matarajio yao kwa John Mark Makwata umerejea nchini na sasa hivi unachezea Kenya Police, au umechezea timu ya FC Leopards, una tajriba, umecheza pale Zambia. Labda urejeo kwako kwa timu hii, kukuja kwako kwa timu hii ya Kenya Police una maana gani kwa timu na unawapatia shime wachezaji wachanga ambao wako?
Kukuja hapa ni poa juu Kenya Police wako na project nzuri na ambition zao pia ni nzuri sana. So tumewajoin pia kuleta tu experience kidogo na tuwasaidie pia wakuwe position nzuri. Inshallah Mungu atusaidie tumalize ligi tukiwa pazuri.
Ni kitu gani kilikusukuma kurejea nyumbani?
Ina mpira ni hivyo, huwezi panga, Mungu ndio hupanga. Alafu saa zingine pia nilikuwa na lack game time sana Zambia, nikaona pia na age yangu na kulack game time haikuwa nzuri sana kwangu. Nikaona nianze vizuri tena fresh, nijibuild tena kidogo ndo nijue future itakuwaje.
Umecheza ligi kuu ya taifa nchini Kenya na umecheza kwa muda mrefu, una tajriba. Labda timu hii ya Police una mipango gani nayo na unataka kuwafikisha wapi msimu huu?
Timu ya Police ni timu mpya, wamejiunga na ligi, kila mtu anajua ni timu imetoka chini. So the main aim sahii ni kuwasaidia vile tu tunaweza Timu gel vizuri, wazoee ligi, alafu tuone tunaweza maliza wapi kwa ligi. Wasikuwe tu wana participate hivyo.
Kuna uwezekano wa kumaliza miongoni mwa tatu bora ama hata kushinda ligi, maanake mna nafasi nadhani.
Bado kwa sahii hatuwezi sema juu mpira unajua ni kwa uwanja, but kwa sahii hatuwezi ongelea kushinda ligi. Sahii ni timu imalize position nzuri, hiyo ndo objective ya kwanza. After hapo ndo maybe first leg ikiisha unaweza jua tuko wapi. Juu kwa sahii bado tunajaribu kushikana kabisa, juani vizuri sana.
Labda mechi dhidi ya KCB, matarajio ni yapi?
Tunateka one game at a time. So ya KCB mazoezi imekuwa nzuri, timu inashikana polepole. So tuko na hopes ya KCB, tunataka point 3. Majaliwa tutapata.
Nashukuru sana kwa muda wako John Mark Makwata. Unaweza endelea na zoezi sasa. Labda niseme na Clifton Miheso hapa. Miheso, kwa muda mrefu umekuwa nchini Kenya, mcheza ligi kuu ya taifa, kuingia timu ya polisi, labda ni nini kitu kilikuchochea sana kuingia timu ya polisi? Naomba usimame hivi.
Mi kuingia polisi ilikuwa ni rahisi sana juu contract yangu na Gor Mahia ilikuwa imeisha, so nilikuwa natafuta mahali pengine penye naweza anza tena maisha na challenge mpya, na polisi waliweza kunipatia hiyo challenge mpya juu pia wako na vision mzuri, wako na team poa na technical team, coaches na pia wasimamizi pia wazuri.
Labda kwenda mbele, mechi kati ya Kenya Police pamoja na KCB, tutarajie nini? Una maoni gani ama una mipango gani kama mchezaji?
Kama mchezaji mimi nataka tupate the best results kwa kila game tunacheza, na KCB ni game inakuja next yetu, na tukiangalia tu will win game last, na tungependa to build up on the last win, tushinde hii game next, na vile tumetrain na morale ya vijana najua tutapata result poa.
Labda mwishoni mwa msimu huu unatarajia timu hii iwe wapi na mna mipango gani kuhakikisha kwamba timu hii inafika viwango ambavyo inaanza kuogopewa na timu za ligi kuu ya taifa KFKF?
Sasa hii team tumeanza sasa ndio tumeingia kwa league na tunataka tu maintain kwanza position yetu kwa league first, na hizo vitu zingine zitakuja baadaye as tukiendelea kwa league na tukikuwa more stronger na more stronger tutaweka hizo targets zingine baadaye, but for now I think tukijichukua kila game at a time na tupate the maximum results na tupate the best results possible each game, itatupatia hiyo platform ya kuchallenge kwa league.
Nashukuru sana kaka kwa muda wako, unaweza endelea na mazoezi yako. Tutashukuru, tutaendelea kukutana tena papa hapa. Unavyosikia kwamba wachezaji, kocha pamoja na wahusika wote wa timu hii ya Kenya Police wana imani kwamba timu hii itamaliza nafasi nzuri katika mwisho wa msimu wa ligi kuu FKF hapa nchini Kenya. Ni matumaini yetu kwamba timu hii bado itasalia kwenye ligi na itaendelea kufanya vizuri, na huenda ikawa tishio pamoja na usajili ndio ifanya haswa inapocheza dhidi ya KCB pamoja na Gor Mahia baadaye. Mimi ni Jeff Mogire kutoka uga huu wa Kasarani nikiangazia timu hii ya Kenya Police.
Asante sana Jeff Mogire na kila laheri kwa timu hiyo ya Kenya Police. Naam, tuondoke hapa nchini tuelekee Belgrade kule nchini Serbia ambapo timu za Kenya bado ni